Mimi naitwa Wakili Leopold Mosha. Ni wakili na tufanya kazi kwenye mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Leo kimsingi tunazungumzia haki ya faragha au right to privacy, na pengine tutazungumzia mfumo mzima wa sheria unasemaje kuhusu haki ya faragha, lakini pia tutaangalia namna gani ambavyo practically kwenye mazingira ya kawaida haki hii inapatikanaje na pengine changamoto zake katika utekelezaji wa sheria, taratibu na katiba. Sasa haki ya faragha ni ile haki ya binadamu au mwanadamu kupata ule utu wake na kuufanya uwe siri pale ambapo yale mambo yake binafsi yanapaswa kuwa siri. Haki hii inatokana kimsingi na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia katiba yetu ibara ya 16 imezungumza vizuri kuhusu haki ya faragha. Sasa katiba yetu inasema kila mwanadamu au kila Mtanzania ana haki ile ya kupata faragha yake, na faragha hii pia inahusisha mambo yake, kwa mfano ya ndoa, mambo ya nyumbani kwake, lakini pia mawasiliano yake yanalindwa, na mawasiliano yake yanalindwa pia kwenye ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katiba inasema kwamba mawasiliano ya mtu yatalindwa kwa mujibu wa sheria. Sasa tunapozungumzia haki ya faragha, yapo masuala mbalimbali ya kikatiba lakini pia ya kisheria ambayo yamewekwa wazi ili mtu aweze kupata hii haki yake. Na labda niseme Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ibara ya 30 inasema kwamba haki zote ambazo zinapatikana kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zina, wanasema mipaka yake. Kwa hiyo kwenye sheria kuna wajibu, kwenye sheria, kwenye katiba kuna haki, lakini pia kuna wajibu. Sasa ibara ya 30 inachosema ni kwamba zile haki ambazo Mtanzania anazo zina mipaka yake, na mipaka yake inawekwa pia kwa mujibu wa sheria mbalimbali. Sasa katiba imetoa mamlaka, imeipa nguvu mamlaka husika za kiserikali na kibunge kutengeneza sheria zingine ambazo kimsingi zitatoa utaratibu wa namna ambavyo haki mbalimbali zitaweza kutekelezwa katika jamii yetu. Sasa kupitia ibara hizo, kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeruhusu uwepo wa sheria zingine ambazo zinaongoza haki zingine ikiwemo haki ya faragha, utaona kwamba sheria mbalimbali zimeundwa hapo kujaribu kuelezea namna gani ambavyo haki za binadamu zinaweza kupatikana, sio kupatikana kwa sababu tayari binadamu wanazo hizo haki, namna ambavyo haki mbalimbali zinaweza zikatimilizwa katika jamii husika. Sasa sheria ziko nyingi sana ambazo zinazungumzia haki ya faragha. Labda niseme kwanza, kwa kuanza nizitaje sheria chache ambazo zinakuja kutekeleza matakwa ya kikatiba ya haki ya faragha. Japo zingine sio moja kwa moja, lakini zina vipengele ambavyo vinazungumzia haki ya faragha. Moja ni sheria ya makosa ya mtandao, Cyber Crimes Act. Lakini pili ni sheria ya mawasiliano amna pamoja na kanuni zake. Sheria ya mawasiliano kwa maana ya zipo Access to Information Act, zipo sheria nyingi hapo. Kuna Access to Information Act, lakini pia iko sheria ya mawasiliano ya kimtandao na posta. Sasa sheria ya kimtandao, mawasiliano ya kimtandao ina regulations zake, the Electronic and Postal Communications Act Regulations, ambazo zenyewe kanuni hizi zinazungumzia namna gani ambavyo mawasiliano ya Mtanzania yanaweza yakafanyika, lakini pia vitu ambavyo vinazuiliwa kuvitoa kwa jamii kwa maana ya kuwasiliana unapokuwa mtandaoni. Kwa hiyo ziko pia sheria nyingine kama sheria ya usalama wa taifa, sheria za jeshi la magereza, sheria za jeshi la taifa na usalama kwa ujumla. Ziko sheria hizi ambazo pengine na zenyewe zinaweka makatazo mbalimbali ambayo pengine yanaweza yakawa pia yanaingilia sasa kwenye haki ile ya faragha. Na kama nilivyosema, haki ya faragha imewekwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna makatazo kwenye wajibu, kuna wajibu lakini pia kuna makatazo pale ambapo haki inatekelezwa. Na kwa mujibu wa katiba makatazo kwa mujibu wa sheria sasa, kitaalam kisheria, makatazo yoyote ya haki ya binadamu kwanza lazima yatekeleze, lazima yatimizwe katika vigezo vitatu. Kwanza unaangalia yawe yametolewa kisheria hayo makatazo, yawe yametolewa kisheria kwa maana kwamba kuna sheria ambayo imeweka hayo makatazo, lakini pia makatazo hayo yawe yana mashiko. Naposema yana mashiko kwa maana ya kwamba yawe hayajawekwa arbitrarily kwa ajili tu ya kumnyima mtu, yawe na sababu za msingi, na sababu hizo hasa ni pale ambapo kwa mfano yanalinda sababu za kulinda public interest, kulinda maslahi ya umma. Kwa mfano unapozungumzia kulinda amani, unapozungumzia kulinda uchumi wa jamii wa nchi, unapozungumzia kulinda afya ya nchi, wananchi kwa ujumla, unapozungumzia kulinda pengine mamlaka za kitaifa kwa binadamu, kwa mfano kulinda utu na maisha yao. Kwa hiyo hiyo ni mifano ya namna ambavyo sheria inaweza ikatungwa kulinda lakini pia kuweka makatazo kwenye haki hii ya faragha. Sasa kama nilivyosema, kutokana na hizo kanuni za kikatiba na za kisheria, ndipo ambapo nakuja kuona sasa hizi sheria zingine zimetungwa. Sasa nianze tu na sheria, nitazungumzia chache na namna ambavyo pengine zinatoa hizi haki za faragha, lakini pia zinatoa namna ambavyo haki ya faragha inaweza ikaingiliwa. Labda nianze na sheria ya mawasiliano ya kimtandao na regulations zake. Regulations zake zinaitwa Electronic and Postal Communications Act Regulations. Ni kanuni za sheria ya mawasiliano mtandaoni. Sasa sheria hii kimsingi imeweka kwanza imeipa nguvu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inayo mamlaka ya kufuatilia lakini pia kusaidia kurahisisha mawasiliano ya wananchi. Sheria hii imeipa mamlaka TCRA kwanza ya kuangalia mawasiliano, lakini pia mawasiliano ya mtandaoni, ambayo sasa mawasiliano ya mtandaoni unazungumzia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia unazungumzia matumizi ya redio, television, simu. Kwa hiyo kimsingi TCRA imepewa mamlaka ya kuangalia mawasiliano kwa ujumla. Lakini pia sheria hii imeweka makatazo. Sasa makatazo yako mengi. Makatazo ambayo yamewekwa kwa mfano ni yale ambayo kwa mfano binadamu, wananchi wa Tanzania, mtumizi Mtu ambaye anafanya mawasiliano mtandaoni anazuiliwa kwa mfano kutoa videos, kwa mfano unasema kutoa video au taarifa mbalimbali ambazo kwa mfano zinakiuka misingi, zinakiuka ule utu wa Kitanzania. Kwa mfano masuala ya pornography, masuala ya kutoa picha za utupu kwa mfano yamezuiliwa. Lakini pia kuna masuala mbalimbali kama kutoa taarifa ambazo zinaweza kusababisha panic au sintofahamu kwa jamii, taarifa kwa mfano za mashambulizi au wanasema taarifa za kigaidi kwa mfano. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ambazo kimsingi sheria inazuia Mtanzania au mtumiaji wa mitandao ya kijamii kwa mfano asizitoe pale ambapo ana nani. Lakini pia sheria imezuia mambo mengi, namna ambavyo mtu anaweza akawasiliana pengine na simu yake, asije akatoa taarifa za uongo, asije akatoa taarifa ambazo zinaweza kuleta panic kama nilivyosema na mambo kama hayo. Lakini pia sheria inazungumzia kuhusu unsolicited messages kwa mfano. Nitaizungumzia pia hiyo pale ambapo nitaenda kwenye Cyber Crimes Act. Sheria imezuia utoaji wa taarifa mbalimbali ambazo pengine zinaweza kusababisha panic, lakini pia pale ambapo mtu anatumia mitandao ya kijamii kufanya makosa ya jinai. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vimezuiliwa. Lakini pia sheria hii inatoa utaratibu. Inasema kwamba mamlaka husika kama TCRA, lakini pia vyombo mbalimbali ambavyo vinatumia mitandao kufanya mawasiliano au kutoa taarifa, wanawajibika kutoa taarifa ya mtumiaji wa hiyo mitandao, aidha kwa polisi au kwa mahakama au kwa tribunal au chombo chochote ambacho kimeanzishwa kisheria kwa ajili ya utoaji wa haki au kwa ajili ya kuzuia uhalifu mbalimbali. Kwa hiyo sheria hii imetoa mamlaka kwa polisi na mahakama na chombo kingine ambacho kimeundwa kisheria kuweza kumfuata mtu yoyote ambaye wanaamini kwamba anashikilia taarifa. Aidha ana taarifa zote zile ambazo pengine kwa hizo taarifa zinaweza zikasababisha utendaji wa kosa la jinai au pengine zimesababisha utendaji wa kosa la jinai. Kwa hiyo polisi, mahakama na chombo kingine ambacho kimeundwa kisheria zinao hiyo nguvu ya kuweza kufuatilia hizo taarifa. Sasa sheria hii pia inasema kwa mfano polisi, law enforcement agency, mtu ambaye vyombo vyetu vya usalama vinayo mamlaka, vinazo nguvu ya kisheria ya kumkamata mtu yoyote. Kwanza ni kumkamata, lakini pia wanayo mamlaka au uwezo wa kuseize, kwa maana ya kukamata chombo, computer system, ni chombo cha kikompyuta, Kwa mfano simu, unazungumzia laptop, unazungumzia kompyuta kwa ujumla, ambayo chombo hicho, mamlaka hiyo inahisi kwamba pengine imetumika kufanya kosa la jinai au pengine inaweza kusaidia kupatikana ushahidi kuhusu utendaji wa kosa la jinai sehemu. Kwa hiyo mamlaka husika, chombo husika, kwa mfano polisi, inayo hiyo mamlaka ya kuweza kukamata kitu kama kompyuta au simu ambayo imetumika kufanya uhalifu. Kwa hiyo hiyo ni sheria ambayo inaruhusu hivyo. Lakini sio hivyo tu. Ukienda sheria zingine kama Cyber Crimes Act, sheria ya uhalifu, kuzuia makosa ya mtandaoni, ya kimtandao, na yenyewe imeweka kwa mfano makosa mengi sana ambayo yanaweza kafanyika mtandaoni. Makosa hayo inajumuisha kwa mfano kutoa taarifa za uongo, kutoa kama nilivyosema, kutoa publish au kutoa taarifa au videos au audios au taarifa yoyote ambayo pengine inaweza ikaashiria masuala kama ya pornografia, kwa maana ya pornography, Lakini pia kutoa picha ambazo pengine zinakiuka utu na tamaduni za Kitanzania, lakini pia kutoa taarifa ambayo pengine inaweza ikasababisha utendaji wa makosa mbalimbali ya kijinai, lakini pia taarifa ambazo zinaweza zikasababisha taharuki katika jamii. Taarifa zinazosababisha taharuki zinaweza zikawa taarifa kama za mtu anaweza kusema taarifa za uongo kwamba pengine kuna mipango ya kulipua sehemu hizo, taarifa za kuhusu terrorism au masuala ya kigaidi, lakini pia taarifa nyingi tu ambazo zinazuiliwa mle. Lakini pia sheria hizi mbili zote nilizozitaja zinazuia kwa mfano masuala ya kutoa taarifa za watoto, kwa mfano kuruhusu mtoto kutumia mitandao, lakini pia kwa mfano kumfanya mtoto awe exposed kwenye hatari hizi za mtandaoni. Lakini pia Cybercrime Act inazungumzia pia issue ya cyberbullying. Cyberbullying Kiswahili chake sina Kiswahili kizuri sana, lakini inaweza ikawa ni yale manyanyaso yanayofanyika mtandaoni. Kwa mfano manyanyaso ya kijinsia ambayo yanafanyika mtandaoni sana. Lakini pia inazuia kama nilivyosema utoaji wa hizi taarifa au videos, picha za ngono ambazo zinazuiliwa kimsingi. Lakini pia niende kwenye sheria zingine nitazitaja kwa ujumla sasa. Kwa mfano unazungumzia sheria ya usalama wa taifa, unazungumzia sheria za jeshi la magereza, na zenyewe zimekuwa zinazuia utolewaji wa taarifa mbalimbali. Na pale ambapo mtu anatoa anakuwa ametenda kosa, kwa mfano kutoa taarifa ambazo ni za siri ya taifa, taarifa ambazo ni siri ya kiserikali, pale ambapo unazitoa unakuwa umetenda kosa. Na pale ambapo mtu anakuwa ametenda kosa, mamlaka husika sasa kama jeshi la polisi kama nilivyosema awali zinaruhusiwa kuingilia na kuchukua hizi taarifa. Sasa sheria hizi ukiangalia sheria ya online content, sheria ya online kanuni za mawasiliano ya kimtandao zimesema wazi kwamba nadhani ni kanuni ya 19 inasema unapokiuka sheria hiyo unakuwa umetenda kosa la jinai, na pale ambapo itathibitika mahakamani utahukumiwa aidha kupata kutoa fine ya milioni 5, lakini pia kama sio basi utatumikia kifungo, huyo mtenda kosa atatumikia kifungo kisichopungua miezi 12 kwa maana ya mwaka mmoja, lakini pia anaweza akapata adhabu ya vyote kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio adhabu ambayo imetolewa kule. Lakini pia ukija sasa kwenye sheria zingine na zenyewe kama nilivyosema zimewekwa adhabu kama hizo ambazo Mtanzania au mtu ambaye anakiuka anaweza akawa amefanya akaingia kwenye hiyo shida. Lakini pia labda nizungumzie kwa kifupi sana kuhusu changamoto chache za kisheria. Kama nilivyosema, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa hiyo haki, lakini pia imetoa utaratibu wa uwepo wa hiyo haki. Na moja ya kigezo ambacho kikatiba kimewekwa ni pale ambapo hiyo haki isifanywe kwa kumbugudhi mwingine, lakini pia kwa kusababisha ukiukaji wa haki zingine za jamii. Na ndipo hapo ambapo katiba imesema zitatungwa sheria mbalimbali ambazo zitaongoza upatikanaji wa hizo haki, au pengine itasimamia utekelezaji wa hizo haki. Sasa kilio kikubwa ambacho kimekuwa kwa wataalamu wa sheria na pengine kwa wadau mbalimbali na wananchi kimekuwa kwenye hii haki ya faragha kimekuwa kuto kuwepo. Sasa hivi unajua, sasa hivi tupo kwenye maendeleo ya kiteknolojia na haki ya faragha imehamia zaidi mtandaoni. Haki ya faragha imehamia zaidi mtandaoni. Sasa hivi utaangalia kwamba kuna watu kwa mfano wamekuwa wakipigwa picha wengine za utupu, wengine sio kwa ridhaa yao, zimekuwa zikipelekwa mtandaoni. Lakini sio hivyo tu, saa zingine tumekuwa tukiona haki za watoto kwa kiasi kikubwa sana zikiwa zimekuwa zikivunjwa mtandaoni. Unaona mtoto anawekwa mtandaoni saa zingine kwa picha ambazo zinakiuka misingi ya utu wa yule mtoto. Kwa hiyo utaona kwamba Zipo hizo matukio ambayo yanatokea hasa mtandaoni, lakini pamoja na kwamba sheria imekuwa ikizuia haki za makundi haya zisiingiliwe, lakini pia haki za mwananchi kwa ujumla zisiharibiwe. Upungufu mkubwa ambao tunauona umekuwa kwenye ukosefu. Sasa hivi Tanzania hatuna sheria moja, sheria ya ambayo ina regulate au inasimamia taarifa za watumiaji wa mtandaoni au inalinda taarifa za mtandao za watumiaji wa mitandao. Kwa hiyo sheria zetu, zipo sheria nyingi kama nilivyosema ambazo zinatoa namna gani ambavyo taarifa zinakusanywa. Kama nilivyosema TCRA wapo, lakini pia polisi wamepewa mamlaka ya kuangalia, lakini utaona kwamba hatuna sheria moja ambayo ina regulate au inaongoza usalama, lakini pia inalinda usalama wa taarifa mitandaoni. Namna gani ambavyo taarifa hizo zinaweza zikakusanywa na kuhifadhiwa, lakini pia sheria moja ambayo inaweza ikatoa utaratibu wa kisheria wa namna gani ambavyo taarifa zinaweza zikachukuliwa hizo taarifa za mtandaoni. Kama nilivyosema, ziko sheria nyingi. Sasa hizo sheria zenyewe zimegawanyika gawanyika kiasi kwamba hakuna sheria moja ambayo inalinda taarifa za mtumiaji au taarifa za mtandaoni. Hiyo ndio imekuwa kilio kikubwa cha wananchi na pengine kuomba mamlaka husika ziweze kufanya mabadiliko, lakini pia kupitisha sheria moja ambayo pengine itatambua taarifa za watu, lakini pia italinda taarifa za watu mtandaoni. Sasa kama nilivyosema, mamlaka kama polisi zimekuwa na uwezo, zinapewa mamlaka kisheria ya kuweza kufuatilia na kuingilia mawasiliano ya mtu yoyote yule ambaye anaonekana pengine kutenda kosa la jinai. Pale ambapo itaonekana hivyo, basi polisi watakuwa na, kama nilivyosema, kuna mamlaka kuu tatu ambazo zimetolewa. Kwa mfano polisi, lakini pia pili mahakama, na tatu chombo chochote ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatilia masuala hayo, lakini pia katika kutoa haki kinaweza kikafuatilia hizi taarifa. Sasa kilio kikubwa ambacho kimetoa, kwa mfano vyombo vya kiusalama kwa mujibu wa sheria hizi zimepewa mamlaka ya kuweza kufuatilia, kukamata, lakini pia kufanya seizure. Kwa mfano kukamata vyombo hivi ambavyo vinatumika, system za kikompyuta. Kwa mfano mtu ambaye anamiliki simu, kompyuta, laptop anaweza akanyang'anywa akakamatwa ili kuweza kufanyiwa uchunguzi. Kitu kikubwa ambacho kingeweza kufanyika ili kujibu baadhi ya hoja ambazo wananchi wamekuwa nazo ni kwamba ni kweli kwamba hakuna haki bila wajibu, hilo liko wazi. Lakini pale ambapo mtu anaonekana kukiuka, kungekuwa na mfumo mzuri zaidi wa upatikanaji wa taarifa. Kwa mfano pale ambapo vyombo vya kiusalama vinataka au vinaamini kwamba kuna utendaji wa kosa la jinai, kwa mfano njia nzuri ilikuwa ni kwamba kupata amri ya kimahakama, kwamba kuenda mahakamani, mahakama itoe amri ya kimahakama kwamba mawasiliano binafsi ya mtu fulani yafanyiwe uchunguzi. Nadhani hiyo ndio ingekuwa njia bora zaidi ya kuweza kuweka uwajibikaji, lakini pia kufanya vyombo vyetu vya usalama kuwa na nguvu hizo bila kupata wanasema checks and balance. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuangalia kumwangalia kwa mfano chombo husika, kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakatekeleza vizuri matakwa ya kisheria. Pale ambapo mtu anaamua kufanya basi afanye kwa mujibu wa sheria, lakini pia mahakama ingepewa zaidi, ipewe ile nguvu ya kimahakama ya kuweza kutolewa kwa chombo husika au kwa ofisa husika ambaye anafanya anahitaji kupata taarifa za mtu au za wanajamii kimtandaoni, aweze kupata ile oda ya kimahakama ili aweze kuingilia au kuzifanyia uchunguzi taarifa za mtu husika kwenye kompyuta. Kama nilivyosema, sasa hivi mawasiliano yamehamia zaidi kwenye mtandao, yamehamia kwenye kompyuta. Kwa hiyo haki ya faragha sasa hivi tunazungumzia kikubwa sana ni haki ya faragha mtandaoni kuliko haki ya faragha ambayo tulikuwa nayo miaka ya nyuma, ambayo ilikuwa ni kimsingi mtu anazungumzia haki ya faragha atazungumzia nyumbani kwake na familia yake tu pale amekaa yeye. Lakini kwa sasa hivi haki ya faragha imekuwa ni pana sana kiasi kwamba mawasiliano yanafanyika zaidi mitandaoni, yanafanyika zaidi kwa kutumia mifumo ya kikompyuta. Watumiaji wa simu wanapaswa pia kujua kwanza matakwa ya kisheria ni yapi, lakini pia mambo gani yanazuiliwa kufanyika mtandaoni. Kuna watu ambao wamekuwa wakifanya vitu wasijue kwamba vimekatazwa kisheria. Kwa mfano, mtu ambaye anatuma picha za ngono kwa mfano mtandaoni, pengine anaweza akasema hajui, lakini sheria inataka hivyo, na utakapokamatwa sheria itachukuliwa dhidi yako kwamba umetenda hilo kosa la jinai mtandaoni. Kwa hiyo wananchi kwanza wajue. Labda niseme sasa wito wangu, kabla sijazungumzia wito, labda nizungumzie ulinzi sasa wa yule ambaye anatoa taarifa. Kwanza kabisa sheria inamtaka huyu mtu yoyote ambaye anamiliki taarifa kutoa taarifa. Yaani polisi anaweza kaingia akachukua zile taarifa. Lakini pia yule ambaye anamiliki hizo taarifa anaweza akatakiwa kisheria. Kama nilivyosema, mahakama inaweza ikataka, lakini pia polisi wanaweza wakataka huyu mtu atoe hizo taarifa. Sasa pale ambapo huyu mtu anatoa taarifa, nadhani changamoto kubwa ambayo sasa tunayo ni ya kulinda usalama pia wa hawa watoa taarifa. Nadhani hiyo imekuwa ni changamoto kubwa ambayo kama nilivyosema, Tanzania hatuna sheria mama ambayo inazungumzia usalama wa taarifa za watu mtandaoni, lakini pia unakuja pia na kwa mtu wa taarifa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo pengine kwa sasa hivi na serikali kimsingi ilishaanza mchakato wa utungwaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa za mitandaoni. Ni swala sasa la wananchi, lakini swala la wataalamu mbalimbali kujaribu kuhakikisha kwamba wanaiomba serikali na bunge letu lilipitishe vifungu vya kisheria hiyo ambayo sasa tunaamini kwamba itakuja, viwe vifungu ambavyo vinalinda mtumiaji wa mitandao, lakini pia yule ambaye analazimishwa sasa kisheria, na pale ambapo analazimishwa kisheria alazimishwe kimahakama, yani mahakama ipewe mamlaka ya kutoa hizo oda kwa mfano za kutaka mtu fulani afanyiwe uchunguzi. Sio tu kwamba mtu ameamka asubuhi akasema mimi naenda kumfanyia investigation mtu. Nadhani hiyo ni swala la kimahakama, kwamba mahakama imetoa oda yake kwamba mahakama imesikiliza lakini ikatoa oda kwamba sasa kwa sababu hizi zinafaa huyu mtu kuingiliwa mawasiliano yake. Nadhani iwe hivyo. Kwa hiyo sheria pia iweke utaratibu ambao pengine utalinda watumiaji wa mtandao na pengine wale ambao watatakiwa kwa ulazima wa kisheria kuwa kama wanasema witness, watoaji wa taarifa ambazo zitahitajika kimahakama. Sasa nirudi kwenye wito wangu. Wito wangu kwanza kabisa kwa wananchi. Kama nilivyosema, swala la faragha sasa hivi ni swala la kimtandao. Mawasiliano yetu sasa hivi yamehamia mtandaoni. Utakuta mtu anakesha au pengine mchana mpaka jioni anakuwa ameshika simu yake zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa anashika Biblia au msahafu. Kwa hiyo matumizi ya simu yamekuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo anashika sana simu, na kwa maana hiyo anatumia sana, anawasiliana sana kwa kupitia simu, anawasiliana na magroup kwa mfano ya kwenye WhatsApp au wengine Telegram, lakini pia mawasiliano kwenye Facebook, Twitter. Hayo yote ni mawasiliano ambayo pengine ni makubwa sana, ambayo yanaweza ka-expose ule utu wake, yanaweza ka-expose ile faragha yake na pengine ikaingiliwa. Sasa namna nzuri kwanza ni kwa wananchi wenyewe kujua sheria inataka nini na makatazo mbalimbali ambayo yamewekwa kisheria ili waweze kujizuia kuingia kwenye shida. Mtu anaweza akafanya kosa la jinai pengine kwa kutumia simu asijue kwamba ni rahisi sana kujulikana, lakini pia kukamatwa. Sasa huo unakuwa ni ushahidi dhidi ya huyo mtu husika. Kwa hiyo wananchi wenyewe kwanza Wawe na tabia ya kujifunza. Lakini pia wito kwa vyombo vinavyohusika, kwa mfano TCRA, na yenyewe ishiriki katika kutoa elimu kwa umma kujua wananchi wajue hizo haki zao za kisheria na za kikatiba, lakini pia zile vile vikwazo, nisingependa kutumia neno vikwazo, ile mipaka ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria pale ambapo mtu anatumia vifaa hivi vya kikompyuta. Lakini pia sasa wito uende pia kwa, nadhani wito mkubwa zaidi ni kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wizara husika, lakini pia hata kwa bunge, pale ambapo kuna vipengele hivi vingi ambavyo baadhi wananchi kwa ujumla, baadhi ya wanaharakati, lakini pia asasi za kiraia wamekuwa wakipigia kelele kwa muda mrefu sasa, lakini wananchi wenyewe wamekuwa wakiiomba serikali, basi serikali iangalie namna kwanza kabisa ile sheria ambayo pengine ile bill ambayo ipo njiani kupitishwa, basi sheria ambayo itakuja itengenezwe sheria ambayo kwa kweli italinda taarifa za watu mtandaoni, lakini pale ambapo taratibu za kisheria zitataka mtu ambaye anafanya kwa mfano makosa ya jinai mtandaoni mawasiliano yake yaweze kuingiliwa, basi ule utaratibu uwe utengenezwe utaratibu bora zaidi ambao pengine utaendelea kulinda taarifa za watu wengine, lakini pia utaratibu ambao utakuwa ni wa wazi, lakini pia utaratibu ambao hautakandamiza haki za watumiaji. Lakini pia mamlaka husika sasa ambazo zinahusiana na watu kama mahakama na TCRA na polisi wajitahidi kulinda pia haki za watumiaji pale ambapo sheria imeelekeza, basi zitekelezwe kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.